Wa Channel 10, kama nilivyotangulia kuambia hapo awali, sasa ni udondozi wa magazeti ambayo yametufikia hapa mezani kwetu. Naanza na gazeti la Habari Leo. Habari Leo, habari kubwa kabisa linaandika wanafunzi 7,000 vyuo vikuu matatani. Haya, Masogange kortini kwa tuhuma za kubia unga. Ndivyo inavyoandika gazeti la Habari Leo. Mauaji ya polisi Pwani yahusishwa na ugaidi. Vita dawa za kulevya, ndivyo inavyoandika gazeti ya Zanzibar Leo. Waziri asema hakuna atakayepona, serikali ya apa kumshughulikia kila mhusika. Haya, uhusiano Zanzibar Oman kudumishwa. Wafanyakazi 14 wa Manji wapandishwa kortini. Uhuru linaandika majambazi yaua ofisa wa polisi, Wema Masogange kizimbani, mabosi Quality Group kortini. Shahidi kesi ya Scorpion aeleza utumbo wa majeruhi ulivyochanika. Jambo Leo lenyewe linaandika Lowassa Warioba waibuka vita dawa za kulevya. Habari nyingine inasema majambazi waua polisi Kibiti, kanda maalum ya undwa. Makonda anapaswa kuitathmini upya LHRC, ndiyo ilivyoandika kituo cha haki na sheria na mambo ya binadamu. Tanzania Daima lenyewe linaandika nitapambana hadi kifo. Hiyo ni kauli yake Mbowe kwa mujibu wa gazeti hilo. Awataka wananchi wasiwaache viongozi kufanya wanavyotaka. Leo anarudi mahakamani. Haya, Masogange arudi uraiani, apandishwa kortini kwa kutumia unga. TCU kuang'oa wanafunzi vilaza vyuo vikuu. Fikra ya kinifu Mtanzania, wanafunzi 8,430 vyuo vikuu hawana sifa, waliopo mwaka wa mwisho nao kuguswa. TCU yawataka kuthibitisha sifa kabla ya kufutwa. Haya, Masogange kortini kwa tuhuma za kulaunga. Haya, Kachero polisi ya uawa na majambazi. Rai nguvu ya hoja linaandika Zitto kuongeza nguvu Ukawa. Haya, kuna nukuu hapa ya Kizito. Kumradhi, kuna nukuu sijui ni ya nani, lakini ni nukuu inasema, siwezi kuhatarisha image yangu ama ya chama. Ninajua kuna mchezo wa siasa na bila kuungana na wengine tutapigwa wote. Mimi nina taarifa nyingi kuliko nyinyi nyote. Hiyo ni nukuu ya nani? Pata nakala ya Rai. Tundu Lissu majanga. Haya, kiu ya watesa mateja. Haya, Daily News lenyewe linaandika ni kuhusiana na ile swala wanafunzi wale wa vyuo vya elimu ya juu, lakini habari yenyewe wenyewe walivyoandika, wanaandika wanafunzi 7,000 wanaoendelea na masomo ya elimu ya juu nchini wako hatarini kufutiwa udahili wao. Hiyo ni kufuatia tume ya vyuo vikuu Tanzania TCU kukamilisha uhakiki wa sifa za wanafunzi wanaoendelea na masomo yao. Lakini muhimu kwa wanafunzi mnaosikiliza habari, hata kwa ndugu jamaa na marafiki wa wanafunzi ambao majina yao yametajwa, mnatakiwa kuwasiliana na vyuo vyao ili kuthibitisha sifa zao kabla ya Februari 28 mwaka huu. Bila kufanya hivyo watakuwa wamefutiwa udahili wao. Fanyeni hivyo. Haya, pichani hapo habari nyingine sasa, habari picha. Pichani Rais mstaafu Benjamin Mkapa wanne kutoka kulia, Waziri Mkuu mstaafu Joseph Sinde Warioba watatu kulia, na baadhi ya watu mashuhuri wakiwa na nyuso za furaha wakati wa kavazi la Mwalimu Nyerere kuadhimisha miaka 50 ya Azimio la Arusha Dar es Salaam jana. Wengine walioketi mstari wa mbele ni mwenyekiti wa taifa wa CUF Profesa Ibrahim Lipumba, Ibrahim Kaduma, kuna mkurugenzi mkuu wa Tume ya Sayansi na Teknolojia Dr. Hassan Mshinda na mwanasiasa mkongwe Kingunge Ngombale Mwiru. Picha hiyo maridadi kabisa hapa imepigwa na Mohamed Mambo. Haya, habari nyingine anasema ujenzi barabara za juu kuanza mwezi ujao ni pale katika makutano ya barabara za Sam Nujoma na Mandela eneo la Ubungo. Hiyo inafuatia jana kusainiwa mkataba wa shilingi bilioni 180 kwa ajili ya kufanya hiyo. Michezo. Kwanza gazeti hilo hilo la Daily News inaandika homa ya pambano la watani wa jadi Simba Yanga limefikia Juu kabisa. Haya, katibu mkuu wizara yenye dhamana ya michezo Elisante Ole Gabriel ni mgeni rasmi mbio ndefu za Kilimanjaro Jumapili uko Moshi. Rai Sport linaandika fainali ya Omog Lwandamina. Kuna picha hapo ya kutengenezwa maridadi kabisa, makocha wawili hao katika nyakati tofauti tofauti, lakini imetengenezwa tukuvutia. Haya, ni Mtanzania Zanaco, nawaona mnakula tubuyu, ndivyo lilivyoandika gazeti la Mtanzania. Washusha mashilawadu kuisoma Yanga Taifa. Hii bwana hii. Haya, Kibonzo huyu sijui ni mwanafunzi, sijui ni barmaid, sijui ni mtu mzima. Haya, mazungumzo yako mwanadada huyo anamwambia mkaka, anasema hivi, mwanamke anasema hivi, sitaki mwanaume suruali. Huyo jamaa anayeongea naye ni wa kabila fulani hivi, afu amevaa mgorole, si ni shuka lile. Jamaa anajibu, najua hilo. Huyu jamaa anajibu hivyo sababu amevaa mgorole, amevaa shuka. Dada anaendelea, kwa nini unaendelea kunifuata fuata? Jamaa anajibu, huoni siku hizi navaa shuka? Ndio alisema hataki mwanaume suruali. Jamaa anagonga shuka, anataka kupata mzigo. Haya, Tanzania Daima linaandika Pilato Simba versus Yanga, Mkongo Akrama waitesa TFF. Haya, nyota Yanga waiapia Simba, ndivyo linavyoandika gazeti hilo la Tanzania Daima. Haya, Jambo Leo lenyewe linaandika mastaa kivutio Simba Yanga Jumamosi. Haya, Matumla Junior atolewa Muhimbili. Huyu ni bondia Mohamed Matumla ameruhusiwa kutoka hospitali baada ya madaktari kuridhika na afya yake, huku akikatazwa kushiriki ngumi ndani ya mwaka mmoja. Uhuru linaandika Canavaro amtumia salamu Mavugo. Haya, Kaseja ang'ara. Zanzibar Leo, Masogange aburuzwa kizimbani, arudi uraiani kwa dhamana. Haya, Mourinho anasema Rooney anaweza kuondoka Man U. Haya, Habari Leo, Simba Yanga kufia uwanjani. Haya, polisi ajifua kwa netiboli Afrika Mashariki. Bingwa waamuzi pesa, waamuzi pesa, mabao pesa, ushindi pesa, ndivyo linavyoandika gazeti hilo. Hiyo ni kuhusiana na mpambano wa Jumamosi watani wa jadi. Haya, Guardiola apania kuiangamiza Monaco kwao, asema lazima waoge mvua ya mabao. Haya, watajuta. Haya, linaandika Masiala nasema niondoke mimi wa hapa hapa. Hiyo ni Masiali dogo wa Manchester United yule. Haya, Sport Leo lenyewe linaandika watanyooka tu, ndivyo linavyoandika gazeti hilo. Lakini kuna takwimu za Simba na Yanga tangu mwaka tangu 1965, takwimu za Simba na Yanga tangu 2000. Mojawapo inasema walifunga mabao mengi kwa Omar Hussein alifunga mabao 6, Bedi Mziba Yanga mabao 5 wote hao, Edward Chumila Simba magoli 4, Musa Mgosi na Jerry Tegete wote wamefunga magoli 4 katika dabi hiyo. Haya, ukurasa wa mwisho wa gazeti hilo unaandika Man United kwa maandishi makubwa sana na benchi ghali zaidi FA. Haya, burudani. Burudani linaandika bwimbwi dawa za kulevya, Masogange Wema uso kwa uso kizimbani. Haya, kuna habari hapa imeandikwa apigwe. Hii ni habari nyingine, hii inahusiana na mpambano wa Simba na Yanga, apigwe, ndivyo ninavyoandika gazeti hilo. Haya, kwa saa mwisho gazeti unasema anasepa Rooney huyo China. Haya, Messi amteka kocha Brazil. Giggs, makocha wageni wamezidi EPL. Ushaanza nongwa mzee, ushazeeka, tulia, watu wafanye kazi bwana. We vipi bwana na wewe? Haya, mtazamaji wa Channel 10, mpaka hapa mimi nahitimisha kipindi hiki cha Asubuhi Njema. Lakini tunapotumia maneno ya Kiswahili wakati mwingine tuangalie maana, na ndio maana wanasheria Huwa wanashinda katika korti kwa kutafsiri mambo. Sitaki mwanaume suruali, jamaa kapiga mgorole, kapiga shuka. Haya.